Maji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimekuja kata ya Sandali ambapo kuna semina inaendelea ya Chama cha Mapinduzi CCM na nimekutana na mwenezi wa kata ya Sandali. Habari yako?
Nzuri, mambo vipi?
Safi kabisa. Kwanza ungejitambulisha jina ili wadau na watazamaji wa Global TV waweze kufahamu
Mimi naitwa Mua Twalib, ni mwenezi wa kata hii ya Sandali, Dar es Salaam, wilaya ya Temeke.
nini kinachoendelea kwenye hii semina, kikubwa ambacho mmekipanga kukifanya kwenye semina hii,
Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na kikubwa zaidi kwamba CCM tunahitaji kushinda katika mitaa yote nchi nzima, na kuhakikisha tunalifanya hilo inabidi tuanze kupeana elimu namna ya kuweza kujua thamani ya uchaguzi, yapi yanatakiwa kuzingatiwa kwenye uchaguzi, lakini pia mkakati wa kuweza kusimamia yote kwa maslahi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa chama na haya ni maelekezo, na kikubwa zaidi kwamba tunataka kuhakikisha kwamba chama kinaendelea kusimama imara. Kwa hiyo huwezi kusimama imara kama unakuwa na makada ambao hawana maarifa mazuri, hawako imara katika kujua nini majukumu yao, nini maana ya kuwa kiongozi na kipi unatakiwa kufanya na nyakati zipi ambazo ni muhimu katika kutimiza yale malengo ya Chama cha Mapinduzi. Kama unafahamu vizuri, ukipitia katiba ya chama katika ibara ya 5 inaelezea kabisa namna gani dhamira ya chama na ni kushika dola, na katika malengo 19 lengo la kwanza kabisa ni kushika dola. Sasa haya yote huwezi kuyapata hivi hivi, lazima uwe na watu ambao tayari mmewapika kuweza kufanikisha yale mambo yote kwa misingi ambayo inafuata katiba na kanuni.
na wanasandali wenyewe wanasemaje?
Kila mtu amefurahi, unaona kwamba zaidi ya watu 250 wamekuja wajumbe, lakini pia wageni walioalikwa wamefika zaidi ya 100. Unaona kwamba ni mchanganyiko wa watu ambao wako tayari kuweza kusikia maneno mazuri kutoka kwa viongozi wetu. Tumealika viongozi wa kimkoa, kiwilaya wamefika hapa, lakini wote tunasimama, na mwaka huu tumesema kwamba tunakwenda na Samia mitano tena. Unaona, kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kauli yetu ambayo tunaizungumza kila kukicha kwamba namna gani tunaweza tukaendelea kusimika mizizi ya Chama cha Mapinduzi, namna gani tunaweza tukashika dola, lakini hatuwezi kuishika dola kwa maana ya serikali kuu bila kuanza huku chini. Kwa hiyo tunaanzia kwenye serikali za mitaa kuhakikisha tunapita vizuri na tunakuja kwenye majimbo, unaona, baadaye tunakuja kumalizia katika serikali kuu. Kwa hiyo safari inaanza mwaka huu 2024, na ndio maana unaona tupo jikoni tunatengenezana, na wapo wa manguli wa kisiasa wakijaribu kutengeneza watu kwa hali na mali kuweza kupata makada walio bora.
Kitu gani kingine ambacho hatukijui kuhusiana na semina hii?
Kitu ambacho hakifahamiki kuhusiana na semina hii kwamba tumejaribu kutoa mafunzo namna gani ya kuweza kuepuka mianya ya rushwa katika chaguzi. Unaona, na hii unaweza ukaona kwamba tunajaribu kutengeneza wanachama wasafi, makada wasafi ambao tunaweza tukapita salama. Umesikia wenzetu huko katika chaguzi zao za mikoa zimekuwa ni chaguzi zenye mvutano mkubwa. Unaona, sasa hatutaki tuone mazingira kama hayo yakitokea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana tumejaribu kuita watu kutoka TAKUKURU waweze kutoa elimu, kuonyesha athari na kuwafundisha watu namna gani ya kuweza kuepuka haya mambo.
Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology, Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.